Hewani kitu inatoka ndani ya idara ya Achichi. Likoma na Magira na Likoma na Agrey. Tunaendelea kusababisha kama kawas, kama dawas, kama kawaidas. Niite DJ Mark, niite Machine kutoka ndani ya idara ya Achichi Production, kama kaa, kama taz, kama kawaida. Tunatiririka kama givina vocals za Kivampire. Ayo! Shoka lake mwenyewe linamua. Waswahili husema ukiishi kwa upanga utakufa na upanga. Nzuri. Umeona kitu kinachoendelea? Umeona kitu kinachoendelea? Huyu ni jamaa yake. Alishatumwa asababishe mauaji. Nani kasema mwenye nyumba anakimbia nyumba yake? Nani kasema mwenye nyumba anakimbia panya wewe? Sasa nimekuja, nataka uniambie nani alikupa kazi? Unafahamu fika siwezi kumtaja mtu aliyenipa kazi. Haya ni moja kati ya masharti ya kazi kwamba pindi unapopewa kazi, hata kama ukishikwa na polisi, usimtaje muhusika ambaye amesababisha hilo. Baada ya ofisi kutuma mtu ili iende ikamuue, anaamua moja kwa moja kumfuatilia yule bwana ambaye alipewa kazi, ambaye ni yule ambaye ndio siku zote anatoaga kazi kwao, na huyu ndiye alikuwa ni mkurugenzi. Kwa hiyo huyu huenda ndiye aliweza kutoa tenda. Jamaa ndo anataka kuondoka, ghafla pana mgeni
Mtoto mdogo sana, siwezi kukuoka bastola. Njoo uwanjani.
anataka kutimka, kazuiliwa. We nani? Unataka nini? Sema ameua familia yangu, kwa hiyo siwezi kukuacha. Da deki zako wewe. Hehe, patamu hapo. Tuendelee kuangalia mawezo haya hapa. Hatari sana. Bwana, hii ni moja kati ya mbinu ambazo anazitumia kujifanya kama vile hakushughulikii na wakati anakushughulikia. Yeye hakujali bwana Owen. Alichokiwa anakihitaji Mr. Wade ni kumfyeka Francis kwa vile aliweza mfanya. Francis naye alikuwa yuko fiti. Wow! Francis au unaweza ukamwita Alex yuko njema. Naye pia alikuwa ni kiumbe wa ajabu.
Wanaume, haina haja ya kutumia silaha. Mimi nahakikisha leo silaha haendi popote, lazima itabakia katika mikono ya polisi. Ndio unavyojidanganya. Hii silaha itafika mahali husika na hutonifanya chochote.
Wewe kwanza umenibandizia vijana wangu wote, unafikiri kwamba wale vijana nitawapatia wapi kama wale wengine? Kwa hiyo uwezi ukanifanyia ujinga mimi nikakutazama. Wewe mzee, wewe usiniletee ujinga. Mimi nakujua mwanzo mwisho. Kajamba mshikaji. Mbea kwenda na ushuzi wako, kajambe mbele huko. Umekwenda na maji. Amerudisha babake kama Ronaldo vile. Hatari!
No more breath
Wewe bwege, sitaki nikue kwa sababu kwanza wewe mwenyewe ni mnyonge na kujua wewe una tetanus. Nani ana tetanus wewe bwege? Wakakutana uso kwa uso, balaa kati ya Francis na mtaalamu wetu Wilson. Hatari, unaweza kumwita Ajax. Anasema payback time fella, ni muda wa malipo sasa. Lakini tena hivyo mwenyewe lazima nikue. Sasa unajua kabisa hutaweza kunisabu. Mbona hawa jamaa umekwisha hawa? Hakuna hata mmoja atakayesalia. Lakini ghafla bin vu pale pale anakabwa. Tulia basi. Tulia ufe taratibu taratibu bwana. Anamchikia dakika 3. Mtu kama akinyongwa lazima apoteze maisha. Dakika 3 zinatosha kabisa mtu kukosa pumzi kwa kunyongwa. Lakini kama ukosa pumzi kikawaida dakika 5 unapoteza maisha kwa mujibu wa kitibabu. Dakika 5 kama unakosa pumzi basi unathibitishwa kabisa umekufa. Lakini inategemea na afya ya mtu. Ndio dakika 5 nakatiza, lakini wengine dakika 3, dakika 2, dakika 4 umekwenda na maji. Sasa anataka kumkomesha huyu bwana mdogo. Hawezi kumkimbia kijana wake mwenyewe. Na huyu ana ghadhabu na bosi wake, ni lazima aseme naye. Matamu hapo. Amzimisha kabisa. Huyu kuamka mwezi, atalazwa ICU mwezi. Na jamii ni kweli kweli, piga mikono nguvu. Aje. Akisupa. Naweza kauawa. Kule zako. Kampa. Anajitetea, anaomba msaada. Analia.
Talk.
Kwa hiyo uongei ama piga sehemu nzuri sana. Hiyo sehemu ukipiga mtu anaweza kupoteza maisha faster.
The souls of the victims.
Sasa umefanya makosa makubwa kama hutaki kuniambia. Acha nikupe haya mateso sasa.
Who's the client?
Niambie ni nani mhusika alikupa kazi? Ilibidi aanze kujitetea, maana aliona wazi hapa ni mtu wa kufa tu, na huyu mtu anashindwa kufanya chochote, na hatimaye nafsi inaacha mwili. Na mauaji haya ya leo ambayo tumeweza kuyaona hapa ndio mauaji ambayo aliyatumia kumfyeka yule mwanamuziki wa Coast Metallic. Amechukua begi, aliangalia kama kutoka kuna ushahidi wowote wa kufanya chochote. Adkins.
I come in handy.
Koda deki. Lazima nitafuta nao hususan mpaka na bosi mwenyewe kwanza. Haiwezekaniki huyu bosi anitumie watu hivi hivi. Acha nikamtafute. Kumbe mfanya biashara mkubwa hizo biashara ni huyo muhindi mmoja. Peleka ujinga huko. Woo! Haya. Ndona didi. Anakoruvuka. Na ufe. Nilikwambia tokea mwanzo sitaki nikuue wewe mgonjwa. Nataka kunielewa. Ulikuwa nami kipindi chote, niite DJ Mack, niite Jimmy Shina kutoka ndani ya idara ya Architect Production. Kama kazi, kama dawa, kama kawaida. Tumemaliza.